Naam, ikiwa ni siku ya leo tena katika masuala mazima ya michezo, basi kidogo tu nikufahamishe kuhusiana na michuano ya Super League ili wanalunyasi wenzangu waweze kufahamu kile ambacho kinaendelea kuhusiana na Super League siku hii ya leo, pale ambapo wanamsimbazi wana jambo lao. Michuano hii inaitwa African Football League badala ya African Super League. Sababu za kubadilisha jina hilo ikiwa ni CAF haikutaka kutumia jina la Super League ambalo limetokana na European Super League, ambapo sasa michuano hii itachezwa nyumbani na ugenini kuanzia robo fainali kwa kushirikisha timu 8 kubwa za Afrika, ambapo timu hizo ni kama vile Simba Sports, huku ikiwepo Mamelodi Sundowns, Petro de Luanda, huku ikiwepo Enyimba, Al Ahly pia Wydad Casablanca, Esperance na TP Mazembe. Sasa CAF na FIFA ambao ndio waratibu wa michuano hii wameichagua Simba na Tanzania kuwa mwenyeji wa mechi ya ufunguzi wa michuano hii ya kitajiri zaidi barani Afrika, ambapo robo fainali itakuwa ni Oktoba 20 hadi 25, huku nusu fainali ikiwa ni 29 Oktoba hadi Novemba 1, wakati fainali ikiwa ni Novemba 5 mpaka Novemba 11, ambapo ndani ya wiki 4 tu watakuwa wameshamaliza mashindano ya wanamsimbazi. Lakini pia mshindi wa AFL atalamba dola milioni 11 ambazo ni sawa na pesa nyingi sana za Kitanzania, si ndio? Yes, kwa kifupi ni kwamba mshindi wa AFL atapata mara 9 ya fedha anazopata bingwa wa ligi ya mabingwa wa Afrika ambaye huwa anapata dola milioni 2.5, sasa hivi imeongezeka hadi dola milioni 4. Bana, sio poa, lakini kila timu inayoshiriki AFL itapewa dola milioni 2.5 sawa na bilioni 5 za maandalizi tu. Yani fedha anazopata bingwa wa Champion League ndizo ambazo watapewa kwenye maandalizi. Aise, bana, Ahmed Ally ameweza kufunguka siku ya leo kuwatakia tu wana Msimbazi kuweza kuwa pamoja kupitia chaneli zao za Azam pia za Simba Sports Club, ambako kuanzia saa 12 watakuwa na tukio kubwa sana litakalohusu klabu hiyo hapo ya Simba Sports Club, ambayo wanakwenda tu kuangalia kile kitu ambacho kinahusiana na jambo lao ambalo wanalo siku ya leo. Kwa hiyo usicheze mbali, kwa sababu mambo ni mazuri, mambo ni makubwa, ikiwa tuwe ni mwana Msimbazi kwa ujumla. Kama jinsi ambavyo Ahmed Ally ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, anasema kuwa wanalunyasi, tukutane nyumbani kwetu Msimbazi kushuhudia kwa pamoja draw ya African Football League Super Cup kuanzia saa 12:30, ambapo watakuwepo live kwenye mitandao yao ya kijamii kama Instagram, YouTube na Twitter na kwingine kote kule. Bana, mimi sina la ziada kwenye stori za kimichezo, nimekujuza tu kuhusiana na wanalunyasi siku ya leo. Mimi naitwa Sifa Lee, tukutane tena wakati mwingine kwenye taarifa nyingine.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.